Tumetoka gizani, alhamdulillah, sasa tuko kwenye nuru. Na hii nuru sisi hatutakubali kiongozi yoyote ambaye anakuja kutukatia hii nuru. Kitu ya kwanza mimi nataka point of correction. Wakati allocation ya revenue ilipeanwa kule Senate, seneta wetu alivote for no, ambapo hiyo allocation of that money ingekuja kwetu, lakini tukahakikisha, akahakikisha at least amevote for no. Wale senators wote walikuja jana ni wale senators ambayo wanasumbua governor kwa kaunti zao. Kina Omtatah nani hawajui, wale wa Busia, hata ule wa Kericho anaitagwa nani kwanza? Cherargei. Yeye kwa kwanza aim yake kubwa ni kutuonea sisi watu wa northern part. Unasikia? Alifukuzwa hata Garissa. Sisi kitu iliyoko protocol ikitumiwa njia nzuri ambayo unaweza kuja kufanya oversight, hakuna mtu anakataza, kwa vile hata sisi ndio waajiri, si ndio hao ndio walituajiri, sisi ndio waajiri. Mnakumbuka vizuri sana kama abattoir ilikuwa na mavi ya ndovu ilikuwa ikiokotwa na trakta. Nani alikuwa akiokota na trakta kama si Gavana Guyo? The former regime ambaye ni regime mbili iliwacha kila kitu pending. Sasa hii gavana wetu anajaribu kusanitize, anajaribu kutoatoa hizo, yani at least aone hizo kwekwe, aweze kututengezea shamba. Mwingine anakuja anatukatia. Mimi kama mwanachama wa UDA natuma hii maneno kwa president wetu William Samoei Ruto ambaye mimi naongea nikiwa activist wa chama cha UDA. Sisi flag bearer wetu ambaye ni Governor Abdi Guyo aliingia chama ya UDA saa 6 ya mchana jua ikiwaka hapa police mess. Tena akasema ako tayari kufanya by election. Kwa hivyo sisi kwa ajili ameingia chama ya UDA, goons wa Azimio wanakuja kutusumbulia sisi gavana wetu. Kwa hivyo mimi kitu naomba president aingie kati, ajue vile atasimamia hii maneno. Governor aweze nani, senator aweze kuja ashikane na governor waweze kutuendelesha mbele. Lakini yoyote yule anakuja kutukatizia sisi maendeleo ambaye sasa hivi tumeanza kupiga step ahead, hatutakubali. Hata jana mochari before wakuje kulikuwa na stima. Walipofika hivi stima ilikatwa. Hiyo yote ni game ambayo ilikuwa inachezwa. Sisi tunajua sabotage na hatuwezi kukubali. Mtajaribu kuchafulia Gavana Guyo. Gavana Guyo ni kiongozi mdogo ambaye ni mcha Mwenyezi Mungu, ambaye anaogopa Mwenyezi Mungu. Ametutoa sisi wote maskini kwenye giza, sasa anatuendelesha mbele na hatuwezi tukakubali. Sisi nani, seneta wetu amekuwa kwa kiti for 15 years. Hiyo 50, hata last regime alifrustrate baba yetu mpaka baba yetu aliwacha siasa. Unaona? Sasa wakati huu sasa sisi hatutakubali mambo za handout imeisha. Nyuma ya tent mambo imeisha. Saa hii serikali ni ya kazi, serikali si ya handout. Wakati wa handout imeisha. Sisi wenyewe tulikuwa watu wa handout, sasa hii tuko kwa gurudumu ya kuendelesha maendeleo na tunamsupport gavana yetu 100 kwa 100. G4G.
Kumi bila break.
Kilio changu, kilio chetu sisi tunapeleka kwa president wetu William Samoei Ruto ambaye sisi tulimjenga hapa 67%. Asimamie katikati, aangalie kwa ajili, kusema kweli, gavana wetu hakuwa analala usiku na mchana, alihakikisha president wetu amekuja mara mbili Isiolo within one year. Alihakikisha president amekuja mara mbili. Kwa hivyo ni mtendakazi, tumwachie kazi, sisi tumsukume na tuko na yeye 100 kwa 100. Sisi ndio waajiri. Kama county assembly, all the MCAs wanamshika mkono, wewe ni nani?
Lakini swali ya kwanza, wakati walifika General, waliingia mochari wakaona vile ilivyo. Je, hospitali inaishia mochari? Mbona hawakuingia theater waone baadhi ya mashini za kisasa ambazo zimeweza kuingia katika theater za kuokoa uhai? Mbona hawakuingia ICU inayookoa uhai waone mashini za kisasa ambazo ziko katika ICU? Ulikuwa na target ya kuhemu mahali ili uweze cha kuchafua, na ndio maana nasema oversight inaangalia both sides ndio iweze kutoka na report iliyo kamili. Ripoti iliyotoka jana ni ripoti iliyokuwa na siasa ndani yake na haikuwa na dhibiti ambayo ilikuwa inatafutwa. Pointi ya pili, nauliza Senate walipokuja kuangalia kaunti ya Isiolo, Isiolo ni ya wodi mbili. Isiolo iko na wodi 10, lakini walianzia kwa wodi mbili na wakasema wamemaliza Isiolo. Je, kama kuna miradi ilifanyika Marti waliona? Kama kuna miradi ambaye kama mbao zilizo Oldonyiro waliona? Kama kaunti iko na wodi 10, Unaingia wodi mbili, unasema umefanya oversight. Je, ulikuja mahali umetumwa ama ni kukagua serikali inayokuja? Pesa ya serikali inayokuja katika Isiolo County haikuji kwa wodi mbili, inakuja kwa wodi 10. Wangezunguka wodi zote 10 waone kama kuna maendeleo, ndio asimame kusema hakuna kazi imefanyika Isiolo, si kusema kwa wodi mbili. Nikimalizia kwa kusema katika project zote walizo visit jana, ninataka niambiwe ni gani iliyoanzisha katika rejimu hii. Yote ni serikali ya rejimu iliyopita na iliyo na prosesi yake ambayo inaendelea na eka eka zake. Hata Jerusalem haikujengwa ni siku moja. Kayole apewe nafasi yake, asukume ile ameanzisha ionekane, tuione.
G4G.
Ninaposema, ninasema kwa uwazi. Kila kaunti iko na keki yake. Hatutakubali keki ya Isiolo iangushwe kwa vumbi, tukule ikiwa na mchanga. Tutaikula ikiwa mikononi mwa ule tuliowekelea. Na leo hii kila kiongozi aliyopewa nafasi ya uongozi ashikilie ofisi aliyopewa mpaka siku ile sisi wananchi tutakuja kukagua. Kwa maana aliye na uwezo na mamlaka ya kukagua na ukagua kulio kwa haki ni mwananchi siku ile. Kwa hivyo mwanasiasa na vita za hapa na pale hatutakubali. Tunaomba Isiolo ni nchi ya amani. Tumeona jirani zetu furugu zinazoendelea. Hapa hatuna furugu na hatutaki tuletewe furugu za kutoka nje. Sisi tunaomba na upole mwingi, serikali iliyo imara ipewe kazi. Saa hii mimi nikiongea kwa niaba ya vijana, bonda bonda zaidi ya 200 ziko ndani ya town ya Isiolo. Saa hii tunapoongea matatu ziko barabarani zinaoinua maisha ya wanyonge.
Kweli kabisa, mara hiyo hiyo. Waambie ukweli.
Saa hii mimi ninaomba niseme hivi, wakati tunapokuja kuangalia mradi ambao tuna expect huo umefanyika kwa mwaka moja, Isiolo hii sisi ni wafugaji. Mwaka wote Kayole aliingia, mwaka wa kwanza alikutana na drought. Je, angeendelea kuwekeleana mawe ama angeenda kuokoa maisha ya wananchi?
Angeenda kuokoa maisha ya wananchi.
Aliweka priority kuokoa mifugo iliyokuwa inaisha na kiangazi, aliweka priority kuokoa maisha ya watu waliokuwa na kufa na njaa kila siku. Siku hiyo oversight haikutokea. Kama tungekufa sote na kiangazi, leo hii Senate ingekuwa inakuja kukagua nani? Na ndio maana tunasema yale tunayoyakagua, yale tunayoyaangalia, tuyaangalie keenly. Na ninaambia mama, subira na unyenyekevu aliyokuja naye kuomba kura, ninaomba hiyo subira na hiyo unyenyekevu hata leo kazi inapofanyika ukaonekane. Lakini si uombe kura na unyenyekevu na upole, lakini leo hii ukuje vita na chuki. Mahali kuna vita hakuna maendeleo, na hatutakubali furugu iletwe isuilie viongozi kutenda kazi yao, ndio tukuje kuambia hawakufanya 2027. Kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi, tutaweza kuwauliza maswali baadaye.